Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya baada salati dhuhri kupitia kitabu Taysirul Allami Sharhu Umdati al-Ahkami, kitabu cha mwanachuoni al-Alim al-Allama al-Sheikh al-Bassam. Anasema mwanachuoni al-Alim al-Allama al-Sheikh al-Bassam katika kitabu chake hichi Taysirul Allami Sharhu Umdati al-Ahkami, ikiwa ni uendelezi wa darsa iliyotangulia, anasema ya'muru an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bitasahhuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha watu kula daku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha watu kula daku kama alivyosema katika hadithi ambayo amepokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku kani kuna katika kula daku baraka nyingi. Kwa hiyo mwanachuoni anasema anaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kula daku, alladhi huwa al-aklu washurbu waqta sahari, daku ambalo ni kula na kunywa, yani wakati wa ambao ni wakati wa kula daku, wakati wa sahar. Isti'dadan lisiyami. Kwa nini watu wanaambiwa wale daku? Wanaambiwa wale daku na wameamrishwa wale daku kwa sababu ya kujiandaa na saumu. Isti'dadan lisiyami, kwa ajili ya kujiandaa na saumu. Wayadhkuru alhikmata alilahiyata fihi, na anataja hikma ya Allah tabarak wa taala katika swala zima la daku. Wa hiya hululul barakati, nako ni kushuka baraka, ni kwamba kuna katika kula daku baraka nyingi. Walbarakatu tashmalu manafia dunya wal akhirah, anasema mwanachuoni alalimu alallama alsheikh albassam, na baraka inakusanya manufaa ya dunia na manufaa ya akhira. Walbarakatu tashmalu manafia ad-dunya wal akhirah, na baraka inakusanya manufaa ya dunia na ya akhira. Famin barakati suhuri, miongoni mwa baraka za kula daku, miongoni mwa baraka za kula daku, ndugu yangu Muislam, ma yahsulu bihi min al-i'anati ala ta'ati llahi ta'ala fi nahari, ni kule mtu kupatikana kupata msaada kumtii Allah tabarak wa taala wakati wa mchana. Wakati wa mchana tumetangulia kusema ya kuwa kawaida yule anayekula daku, daku linamsaidia wakati wa mchana, hivyo ni kuwa utamuona yuko active, ni mchangamfu, saumu haimuelemei yeye. Kwa hiyo moja kati ya faida kubwa ambazo amezitaja mwanachuoni ni kwamba daku linamsaidia mtu kumtii Allah tabarak wa taala wakati wa mchana, hivyo anaweza kuendelea na funga yake bila shida yoyote, bila shida ya aina yoyote. Lakini anaweza kusoma Qur'an, anaweza kumdhukuru Allah tabarak wa taala na taati nyingine mbalimbali. Yule aliyekula daku anao uwezo wa kuzitekeleza. Fa innal jai'a wadh-dhami'a yaksulu 'anil ibadati. Sasa anaelezea yani upande mwingine, anasema hakika mwenye njaa na kiu, kwa kawaida mtu mwenye njaa na kiu anakuwa na uvivu katika ibada, anakuwa na uvivu katika ibada. Kwa hiyo utaona namna gani daku linamsaidia mtu, kwa yule mwenye kula daku, daku linamsaidia wakati wa mchana, jua limewaka, kuna kiangazi, unamkuta yuko sawa sawa, hana shida yoyote, hana shida yoyote. Kwa hiyo katika jambo la kula daku, watu wanatakiwa fahamu ya kwamba katika kula daku kwanza kuna baraka nyingi, lakini idhafatan ila dhalika ni kuwa mtu anaandikiwa thawabu kwa kufata sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kula daku. Na tumetangulia kusema ya kwamba Daku ambalo ni bora kabisa ni mtu ale wakati wa mwisho mwisho kabisa kabla ya kuadhiniwa adhana ya pili ya alfajiri. Daku lililokuwa bora kabisa, daku ambalo alikuwa akila Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anatakiwa ale daku wakati wa mwisho kabisa kabla ya kuadhiniwa yani adhana ya pili ya alfajiri, kabla ya kuadhiniwa adhana ya pili ya alfajiri, mtu anatakiwa ale daku wakati huo. Na mtu hatakiwi kula daku saa 4. Yaani ukila daku saa 4 itakuwa unamfuata nani? Na sisi sote tumeamrishwa tumfate Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa anakula daku wakati wa mwisho kabisa kabla ya kuchomoza nini? Kabla ya kuchomoza alfajiri. Sawa? Kwa hiyo huo ndio wakati bora kabisa, huo ndio wakati bora. Na inakuja hadithi kubainisha ya kwamba yani baina ya kula daku na baina ya kukimiwa swala ilikuwa kuna kiasi ya madakika mangapi au kuna muda gani, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo inakuja huko mbele ya kuwa ni kiasi ya mtu kusoma aya 50, qadru 50 ayatan, ni kiasi ya mtu kusoma aya 50. Utaona ya kuwa ni muda kidogo sana, yani baina ya kula daku na baina ya kukimiwa swala ya nini, swala ya alfajiri. Anaendelea mwanachuoni al-alimu al-allama al-Sheikh al-Bassam anasema, wa min barakati suhuri, na miongoni mwa baraka za kula daku, anna saima, ya kuwa hakika yule mfungaji, idha tasahhara, anapokula daku, la yamallu i'adata siyami, hachoki, hakimwi kuiregelea funga, kwa maana ya kwamba mtu anapokula daku katika funga yuko sawa sawa kabisa, hana shida yoyote, ibada ya funga haimuelemei, haoni uzito. Hivyo utaona mtu anaendelea yauman baada yaumin, siku baada ya siku, mpaka mwezi wa Ramadhani unamalizika. Kwa hiyo anasema hakika mwenye kufunga, idha tasahhara, pindi anapokula daku, la yamallu i'adata siyami, yani hakimwi, kukimwa ni kuchoka, sio hakimwi, hachoki kuiregelea funga. Leo atafunga, kesho atafunga na kuendelea mpaka kumalizika mwezi wa Ramadhani. Hakimwi, hachoki, anaendelea kufunga mpaka mwezi wa Ramadhani unamalizika. Khilafan liman lam yatasahhar, tofauti na yule mtu ambaye hali daku, tofauti na mtu ambaye hali daku. Na wakati mwingine utawasikia baadhi ya watu, leo funga ni kali sana, leo funga imenielemea. Kwa nini? Jana nililala nikapitikiwa, sikuwahi kula daku. Hii ina maana ya kuwa anajua ya kuwa daku linamsaidia. Anaposema hivyo, ina maana ya kuwa anajua na anafahamu vyema ya kuwa daku linamsaidia, na ndiyo maana leo, jana kabla ya kuchomoza alfajiri alilala akapitikiwa, hakuwahi kula daku. Kwa hiyo leo funga inamuelemea. Wako baadhi ya watu ambao wanasema hayo, leo funga imenikaza, imenielemea. Kwa nini? Kwamba jana nilala, jana nilikuwa nimechoka sana, kwa hiyo nikalala nikapitikiwa na alfajiri na nikapitikiwa na wakati wa kula daku. Matokeo yake ni kuwa sikuwahi kula daku, sikuwahi kula daku. Hii ina maana ya kuwa anajua ya kuwa daku linamsaidia yeye, linampa nguvu yeye kutekeleza ibada nyingine mbalimbali, lakini linampa nguvu asielemewe na funga, funga isimuelemee. Fa innahu yajidu harajan wa mashaqqatan yuthqilani alayhi al'audata ilayhi, yule ambaye hali daku hawalingani sawa na mtu ambaye hali daku halingani sawa na mtu anayekula daku. Mtu ambaye hali daku, fa innahu yajidu harajan wa mashaqqatan yuthqilani alayhi al'audata ilayhi, anapata uzito, anapata tabu katika funga, uzito ambao unapelekea kuiregelea funga na kufunga kunakuwa ni kuzito kwake yeye, kunakuwa ni kuzito kwake yeye, tofauti na mtu ambaye anakula daku. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa imethibiti kwake yeye jambo zima la kula daku, imethibiti katika sunna ya maneno, kwa maana ya kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sunna Ya vitendo, kwa maana ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akila daku, yeye mwenyewe alikuwa akila daku. Kama alivyoelezea Zaid ibn Thabit ya kuwa yeye Zaid ibn Thabit na masahaba wengine walikula daku pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya nini? Ya kivitendo, ya kivitendo. Kwa hiyo kwa sababu kuna as-sunnatu al-qawliya na kuna as-sunnatu al-fi'liya. Kuna sunna ya maneno kwa maana ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kama alivyosema katika hadithi ambayo ni sahihi, ameipokea Imam al-Bukhari, kuleni daku kwa sababu kuna katika kula daku baraka nyingi. Hii ni sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya maneno. Lakini sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya vitendo ni kuwa Zaid ibn Thabit anathibitisha ya kuwa yeye na baadhi ya maswahaba waliwahi kula daku pamoja na nani? Pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya vitendo. Kwa hiyo kuna sunna ya vitendo na kuna sunna ya nini? Na kuna sunna ya maneno na kuna sunna ya vitendo. Ndugu yangu Muislamu, anaendelea mwanachuoni al-Alim al-Allama al-Sheikh al-Bassam katika kitabu chake hichi Taisiru al-Allami Sharhu Umdati al-Ahkam kwa kusema wa min barakati suhuri, na miongoni mwa baraka za kula daku ni athawabu alhasilu min mutaba'ati rasuli alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu Muislamu, natakiwa ujue ya kwamba miongoni mwa baraka za kula daku ni thawabu anazozipata mtu yule mwenye kula daku kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nimetangulia kusema ya kuwa mtu yeyote yule akitekeleza na kuifanyia kazi sunna fulani, sunna ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameielezea na imethibiti ya kuwa ni sunna sahiha, ni kuwa moja kati ya faida kubwa ni kuwa mtu anaandikiwa thawabu, ni kuwa mtu anaandikiwa thawabu. Kwa hiyo miongoni mwa baraka za kula daku, ndugu yangu Muislamu, ni thawabu mtu anazozipata kwa kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndiye aliyetuamrisha sisi tule daku. Wa min barakatihi aidan, na miongoni mwa baraka zake ilo daku vile vile, anna almutasahhira yaqumu fi akhir al-layli, na miongoni mwa baraka za kula daku ndugu yangu Muislamu ni kuwa anna almutasahhira, ya kuwa yule mwenye kula daku yaqumu fi akhir al-layli, anasimama mwisho wa usiku. Sawa, anasimama mwisho wa usiku. Fayadhkuru Allah ta'ala, anamtaja Allah hali ya kuwa ametukuka. Wayastaghfiruhu, na anamtaka msamaha yeye. Thumma yusalli salata alfajri jama'atan, kisha anaswali swala ya alfajiri kwa jamaa. Na haya utayaona leo, kumi la mwisho limeingia. Wewe tembelea baadhi ya misikiti, utaona misikiti imeshona, watu ni wengi, lakini watu hawaondoki kuanzia saa 8:30. Salatul layl au tahajjud inaanza saa 8:30 mpaka saa 10. Lakini saa 10 kuna baadhi ya misikiti alhamdulillah, kuna watu wa kheri, kuna watu ambao ni wakarimu, wamepeleka vyakula mbalimbali kwa ajili ya watu kula daku. Kwa hiyo watu wakimaliza tu at-tahajjud, kuna chakula kwa ajili ya watu kula daku, wanakula daku. Baada ya kula daku watu hawaondoki kurudi majumbani kwao, bali wanabakia wanasoma Qur'an mpaka adhana ya pili ya alfajiri inasomwa, mpaka adhana ya pili ya alfajiri inasomwa. Hawaondoki, wanaisubiri swala, kuna kimiwa, wanaswali swala ya alfajiri. Baada ya kuswali swala ya alfajiri ndio wanaelekea katika majumba yao na katika shughuli zao. Hii ni baraka kubwa. Mtu amejifunga na ibada toka saa 8:30, toka saa 8:30, na misikiti mingine saa 9 kamili atahajjud inaanza saa 8 mpaka alfajiri imechomoza, mpaka anaswali alfajiri. Mtu yuko katika ibada, alikuwa katika qiyamul layl, akaingia katika ibada ya kula daku. Baada ya hapo akaipata salatu alfajiri kwa jamaa. Hebu tembea katika baadhi ya misikiti, misikiti Ahlus Sunnah wal Jamaa, Utaona jinsi misikiti ilivyoshona mpaka haitoshi, mpaka nje, mpaka nje, na misikiti mingine mpaka kuna sehemu za juu watu wanaswali, kina dada na kina mama wamejaa, wakijua kuwa hili kumi la mwisho ni kumi bora. Hii Ramadhani ubora wake uko katika hili kumi la mwisho. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kunapatikana Lailatul Qadri, usiku wa cheo. Kunapatikana usiku wa cheo, usiku wa cheo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuelezea kuwa usiku wa cheo huo unapatikana katika autar. Yani autar ni zile siku ambazo hazigawanyiki, tarehe 21, tarehe 23, tarehe 25, tarehe 27, tarehe 29, tarehe 29. Na ziko riwaya kama riwaya al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani ametaja yani akwali nyingi, lakini kauli aliyotoa nguvu zaidi ni kuwa yani Lailatul Qadri inapatikana zaidi katika mwezi wa 29, lakini kiuhakika ni kuwa inagura, inahama. Yani mwaka huu unaweza kuwa Lailatul Qadri inaweza patikana katika Lailatul Qadri inaweza patikana yani Ramadhani ya 21, Ramadhani nyingine ikapatikana 25, 27, 28. Na hikma ya kuwekwa hivyo ni kuwa ili watu wasizembee, ili watu wasibweteke. Kani mtu akijua kuwa Lailatul Qadr inapatikana yani mwezi 29, huenda kayaacha masiku haya mengine, huenda Ramadhani 21, 22 mpaka 28 akaacha. Mimi nataka Lailatul Qadr peke yake bwana. Kwa hiyo akaonekana msikitini yani tarehe 29. Kwa hiyo uhalisia na kauli nyingine za wanachuoni wanasema ya kuwa Lailatul Qadr inaguragura, inahama hama, kwa maana ya kuwa inasalia katika masiku ya witri, lakini Ramadhani hii inaweza kuwa tarehe 29, Ramadhani nyingine 25, 23, 21. Kwa nini imewekwa hivi? Ili watu wasizembee, ili watu wasizembee, watu wasibweteke, watu wajipinde katika kumi la mwisho hili zaidi, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala al-ashru min ramadhana, ilikuwa linapoingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ahya al-laila, alikuwa anauisha usiku, anaswali, anamdhukuru Allah, anasoma Qur'an, ibada anazichanganya mpaka alfajiri inachomoza. Lakini wa aiqadha ahla, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaamsha watu wake, anawaamsha watoto wake, anawaamsha wake zake kwa ajili ya kuswali salatul layl, kwa ajili ya kuswali salatul layl. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikifunga vizuri kikoi chake, kwa maana ya kuwa alikuwa akijitahidi zaidi katika kufanya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa linapoingia kumi la mwisho, kumi ambalo tuko ndani yake, hili ni kumi bora, na hii Ramadhani ule ubora wake uko katika hili kumi la mwisho. Ramadhani yote ni bora, ni bora sana tu, lakini ubora zaidi unapatikana katika kumi ambalo tuko ndani yake, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu ndani yake kuna usiku wa cheo, Lailatul Qadri, ambayo Lailatul Qadri ni khairun min alfi shahr, ni khairun min alfi shahr. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, yule mwenye kuamka kwa ajili ya kula daku, kwanza anapata kumtaja Allah tabarak wa taala na kumtaka msamaha yeye, lakini faida nyingine anasalia mtu huyo na kubakia msikitini mpaka kuidiriki na kuipata swala ya alfajiri kwa jamaa, bikhilafi ma lam yatasahhar, tofauti na yule mtu ambaye hakula daku. Mtu hakula daku, hakuamka kwa ajili ya qiyamul layl, hakula daku, kheri zote hizi anazikosa. Lakini hujui, je, Ramadhani ijayo, je, Ramadhani ziko zinakuja mpaka kiyama kitasimama, lakini je, Ramadhani ijayo mimi nitakuwa ni miongoni mwa watu ambao wako hai? Huna uhakika, huna guarantee ya kuwa huenda hii ni Ramadhani yako ya mwisho, huenda hii ni Ramadhani yako ya mwisho. Kwa hiyo mtu anatakiwa jitahidi na ajipinde, kwa sababu hakuna anayejua baada ya kumalizika Ramadhani hii, je, Ramadhani nyingine atakuwa hai? Bikhilafi ma lam yatasahhar, faida hizi ni tofauti na mtu ambaye hakula daku. Wa hadha mushahadun, anasema mwanachuoni al-alim al-allama Sheikh Al-Bassam, na jambo hili ni lenye kuonekana, na jambo hili ni lenye kuonekana. Mtu ambaye ameamka akala daku au akaamka tahajjud, akaswali tahajjud, qiyamul layl, akala daku, akasoma Qur'ani mpaka alfajiri kaingia, hivi mtu huyo atakuwa sawa na mtu aliyolala? Hivi mtu huyo atakuwa sawa na mtu aliyelala ambaye hakula daku, hakupata qiyamul layl, akalala mpaka jua likampiga la meno? Watakuwa sawa kweli? Hawawezi kulingana. Watu wawili hao hawawezi kulingana. Fa inna adada almusallina, anaendelea mwanachuoni kwa kusema fa inna adada almusallina fi salati subhi ma'a aljamaati fi ramadana, hakika idadi ya wenye kuswali swala ya alfajiri pamoja na jamaa katika mwezi wa Ramadhan, aktharu min ghairihi min ajli suhuri, watu hao ni wengi zaidi kwa sababu min ajli suhuri, kwa sababu ya kula daku. Hapa anamaanisha ya kwamba hebu fanya mukarana, compare watu wanaoswali swala ya alfajiri katika mwezi wa Ramadhani msikitini, hebu compare na miezi mingine, utaona watu ni wachache. Katika miezi mingine watu ni wachache sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine wameongezeka, wameingia misikitini, misikiti imejaa. Kwa hiyo wakimaliza kula daku wanawahi swala ya jamaa. Matokeo yake ni kuwa mwezi wa Ramadhani misikiti na sheheni, misikiti na sheheni, watu wanakuwa wengi, tofauti na miezi mingine, tofauti na miezi mingine. Haya ndiyo anaelezea mwanachuoni al-Alim al-Allama al-Sheikh al-Bassam katika kitabu chake hichi Taysirul Allami Sharhu Umdati al-Ahkam. Wa min barakati suhuri, ndugu yangu Muislamu, na miongoni mwa baraka za kula daku, annahu ibadatun, ya kuwa hilo daku ni ibada. Daku ni ibada, sawa. Fa idha nawa bihi isti'anata ala ta'ati llahi ta'ala, akinuia mtu Allah tabarak wa ta'ala kupitia hilo daku, ya kuwa mimi na dadaku ili nipate nguvu, daku linisaidie kumtii Allah tabarak wa ta'ala, daku linisaidie niisome Qur'ani kwa wingi mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kile kitendo cha mtu kula daku tu, kile chakula chake, anaandikiwa thawabu. Na haya mtu anatakiwa ayafanye hata katika mwezi wa kula na mchana. Ukila chakula chako cha mchana, eka nia ya kuwa mimi nalaishi chakula ili nipate nguvu nimwabudu Allah tabarak wa taala, nisome Qur'ani kwa wingi, nimdhukuru yeye, nimtaje yeye kwa wingi. Ukiweka nia hiyo, kile chakula chako unachokula unaandikiwa thawabu, tofauti na mtu ambaye anakula chakula tu kwa ajili ya kuondoa njaa. Yani hawa ni watu wawili tofauti, Sheikh Hassan. Kuna mtu anakula chakula chake kwa sababu ya kuondoa njaa tu, lakini aliyejua mafundisho kama haya, hata mchana wa mwezi mtukufu, hata katika miezi ya kula na mchana, anaweka nia ya kuwa nala chakula changu cha mchana hichi, sawa, ili nipate nguvu kwa ajili ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Ukiweka nia hiyo kila siku, ni kuwa kila ukila chakula chako unaandikiwa thawabu. Subhanallah. Hebu angalia chakula hicho hicho kimoja, huyu haandikiwi thawabu na huyu anaandikiwa thawabu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nia. Anayeweka nia ya kuwa nala chakula changu hichi, nala daku langu hili, ili nipate nguvu kumtii Allah tabaraka wa taala, anaandikiwa thawabu kila siku, tofauti na mtu ambaye anakula chakula chake katika miezi ya kula na mchana kwa ajili ya kuondoa njaa, haandikiwi thawabu yoyote. Lakini ukiweka nia, mimi nala sapa yangu hii ili niamke qiyamul layl, nipate nguvu niamke qiyamul layl, unaandikiwa thawabu. Subhanallah, thawabu ziko nyingi kwa njia nyingi, ni watu tu wajipinde na kutekeleza. Kwa hiyo anasema idha nawa bihi isti'anata ala ta'ati llahi ta'ala, akinuia mtu kula daku, akinuia mtu kula daku, daku limsaidie kumtii Allah tabarak wa taala, daku linakuwa ni ibada. Walmutabaati lirrasuli, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walillahi fi shar'ihi hikamun wa asrarun, na Allah tabarak wa taala katika sheria yake na katika dini yake kuna hikam, kuna hikma nyingi na kuna siri nyingi. Ndugu yangu Muislamu, katika dini hii ya Kiislamu Kuna hikamu nyingi na kuna siri nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka. Katika faida za hadithi ambayo imetangulia, kuleni daku, hakika kuna katika kula daku baraka nyingi. Faida ya kwanza aliyoitaja mwanachuoni al-alim al-allama al-Sheikh al-Bassam anasema istihbabu suhuri wa imtithalu al-amri shar'i bi fi'lihi, sunna ya kula daku, sunna ya kula daku na kufata amri ya kisheria, wa imtithalu al-amri ash-shar'i bi fi'lihi, na kufata amri ya kisheria kwa kula hilo daku. Kwa hiyo kuna sunna ya kula daku, na nitangulia kusema ya kuwa siku zote tunatakiwa tufahamu ya kwamba, sababu kuna baadhi ya watu wanakuambia jambo hili ni sunna tu. Watu wanatakiwa wafahamu ya kuwa huu Uislamu ni sunna na sunna ndiyo Uislamu, na sunna ndiyo Uislamu. Huu Uislamu ni sunna, na mfano wa hilo, yani angalia tu katika Qur'ani imekuja wa aqimu salata, simamisheni swala. Utaswali vipi? Utaswali vipi? Ndani ya Qur'ani hakuna aya inayosema kuna takbiratul ihram, hapo utakaa atahiyatu, kuna tashahudul awwal, atashahudu thani. Utawapata wapi yote hayo? Utayapata katika sunna, kuonyesha ya kuwa vitu viwili hivi vinafuatana. Uislamu na sunna ni kitu kimoja hicho, ni vitu siku zote vinakwenda pamoja hivi. Toeni zaka, utatoaje zaka? Kuna zaka ya matunda, kuna zaka ya wanyama, kuna zaka za dhahabu na fidda na viwango vyake. Haya, utatoaje zaka hiyo? Sunna imebainisha. Utaona jinsi gani sunna ilivyokuwa na muhimu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, sunna si kitu cha kudharauliwa, bali sunna watu wanatakiwa washikamane nazo, wazishike kwa meno ya magego, meno ya mwisho kabisa ambayo yana nguvu. Sunna watu wazikamate kisawa sawa, barabara kabisa, kwa sababu ndio Uislamu, ndio Uislamu safi ambao hakuna ndani yake vumbi, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema al-Imamu al-Barbahari katika Sharh Sunna. Na haya niliwahi kuyagusia ya kuwa yeye ana kauli yake inayosema, anasema i'lamu, fahamuni, anna al-islam huwa sunna, ya kuwa Uislamu ndio sunna, wa sunnata hiya al-islamu, na sunna ndio Uislamu, wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, kimoja hakisimami isipokuwa kwa kutegemea chengine. Uislamu unahitajia sunna na sunna zinahitajia Uislamu. Sasa huwezi kuseparate ukasema mimi nataka Qur'ani peke yake, hizi sunna sizitaki. Uislamu ndio sunna yenyewe. Huu Uislamu ndio sunna yenyewe. Na nimetoa mfano swala, hutoipata ya kuwa imeelezewa kwa upana, utaswali vipi, utasimama vipi, mkono utauweka wapi, utatoa salamu vipi, isipokuwa katika nini? Katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo ibada ya haji, yeye ameifundisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha akasema khudhu anni manasikakum, chukueni leo kutoka kwangu mimi ibada yenu ya haji. Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada yenu ya haji. Lakini utaona kwenye Qur'an, yani kumeelezewa kwa ujumla tu, swalini, simamisheni swala, toeni zaka, hijini. Utahiji vipi? Utaswali vipi ndugu yangu Muislamu? Utatoa zaka vipi? Na zaka ni mlango mpana, mlango mpana kabisa, mlango mrefu. Sunna zimekuja kuelezea kipengele baada ya kipengele. Sunna, yani zaka za wanyama ziko hivi, ukiwa na mbuzi 40 utatoa mbuzi mmoja, ukiwa na dhahabu ukifikisha gramu 85 utatoa hivi. Sunna ndio zimekuja kubainisha. Sasa ikiwa mtu anataka kutofautisha baina ya Uislamu na sunna, bado hajaelewa, bado hajaelewa. Faida nyingine aliyoitaja mwanachuoni al-alim al-allama anasema lima yahsulu fihi min albaraka, kwa baraka inayopatikana katika kula daku, fala yanbaghi tarku, hivyo mtu hatakiwi kuacha kula daku. Ushajua ya kuwa kula daku kuna faida nyingi, unapata thawabu, inakuwa ni sababu ya kuipata salatul jamaa, ya salatul fajri maa aljamaa. Unapata wakati wa kusoma Qur'ani, kwa sababu ukiamka kwa mfano saa 10, kwa mfano saa 10 kamili, unao uwezo wa kusoma Qur'ani ukaswali mpaka ukasubiri Yani qubaila tului alfajiri thani, kwa kiasi kidogo kuchomoza alfajiri ya pili ndio ukala daku lako. Hivi ni kheri ngapi ambazo utakuwa umezipata? Umesoma Qur'an, umemdhukuru Allah tabarak wa taala, umemuomba Allah tabarak wa taala wakati ambao Allah anateremka na kusema, je, kuna yeyote mwenye shida nimtatulie shida zake? Kuna anayetaka kusamehewa nimsamehe. Hivi kwa nini watu hawaichukui fursa hii? Kwa hiyo ni wakati mzuri, ni wakati bora huo wakati wa kula daku. Kwa hiyo anasema lima yahsulu fihi min albaraka, katika kula daku kunapatikana ndani yake baraka. Fala yanbaghi tarku, hivyo watu hawatakiwi kuacha kula daku. Watu hawatakiwi kuacha nini? Kula daku. Walbarakatu tuhmalu ala alfi'li wa ala almutasahhiri bihi, na baraka huchukuliwa kwa kitendo na kwa yule mwenye kula daku, na kwa yule mwenye kula daku. Faida nyingine aliyoitaja mwanachuoni al-alim al-allama al-Sheikh al-Bassam anasema dhahiru al-amri al-wujubu, dhahiri ya amri iliyokuja katika hadithi ni kuwa ni lazima kula daku, lakini kauli iliyokuwa sawa ni kuwa kula daku ni sunna, sunna ambayo watu wanatakiwa waihuishe, waitekeleze, waifuatilie sunna kama hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kula daku ni jambo la sunna, sunna ambayo ina baraka nyingi sana. Alhadithu as-sabi'u was-sab'una ba'da al-mi'a an Anas ibn Malik an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhuma qala, hadithi ambayo ameipokea Anas ibn Malik ndugu yangu Muislam kutoka kwa Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili. Qala, amesema nini? Tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni sunna yake ya vitendo, yani sunnatuhu alfi'li. Hii ni sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya vitendo, ya kuwa achilia mbali ya kuwa yeye ameamrisha watu wale daku, yeye mwenyewe alikuwa na ada na desturi na kawaida ya kula daku. Na hadithi hii inathibitisha ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula daku. Tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anasimulia Zaid ibn Thabit ya kuwa tulikula daku pamoja na nani? Pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qama ila salati, baada ya kumaliza kula daku alisimama kwa ajili ya kuswali. Sawa. Qala Anasun, amesema Anas ibn Malik as-sahabiyu al-jalil, qultu li Zaid, nilisema kumwambia Zaid ibn Thabit. Anas ibn Malik anasema nilisema na kumuuliza Zaid ibn Thabit, nikimuuliza nini? Kam kana baina al-adhani was-sahuri, ni kiasi gani? Na hapa adhana, yani baina al-adhan was-sahur, hapa adhana ina maana iqama. Katika hadithi hii kam baina al-adhani was-sahuri, hapa neno adhan haina maana ya adhana, ina maana ya iqama. Sasa Anas ibn Malik alimuuliza Zaid ibn Thabit ili ajue ni muda gani, ni kiasi gani ya muda, yani baina ya kula daku na baina ya kukimiwa swala. Anas ibn Malik akamuuliza Zaid ibn Thabit akamwambia, kam kana baina al-adhani was-sahuri, ni kiasi gani baina ya kukimiwa swala na kula daku? Yani muda nyinyi mnakula daku mpaka mnamaliza kula daku na kukimiwa, na mpaka kukimiwa swala, kuna dakika ngapi? Kuna muda gani hapo katikati? Ndio maana yake. Qala, akasema Zaid ibn Thabit kumjibu nani? Kumjibu Anas ibn Malik, qadru 50 ayatan, ni kiasi cha mtu kusoma aya 50. Kwa hadithi hii inaonyesha ni kiasi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula daku mwisho wa kuchomoza alfajiri ya ukweli, mwisho mwisho kabisa wa kuchomoza alfajiri ya ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula daku wakati huo, kiasi ya kuwa kumaliza kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kula daku mpaka kukimiwa ni kiasi ya mtu kusoma Suratul Mursalat, wal mursalati urfa, Mpaka mwisho. Ni kiasi ya mtu kusoma aya 50, kisomo cha kati na kati, sio kisomo cha alhadru. Alhadru ni mtu kusoma haraka haraka. Kwa hiyo ni kiasi cha mtu kusoma aya 50, kiasi cha kumaliza daku mpaka kukimiwa swala. Ni kiasi cha mtu kusoma aya 50, kisomo cha kati na kati. Utaona ya kuwa ni dakika kidogo sana, ni muda kidogo sana baina ya kula daku na baina ya kukimiwa swala. Sawa, hili ndio daku la nani? Hili ndio daku la mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa vipi zile hali za watu ambao wanaambiwa hata wakati mwingine makalenda yanachapishwa na makampuni mbalimbali, utaona wakati mwingine wanasema waktul imsaki, wakati wa kujizuia, wakati wa kujizuia. Wakati mwingine wanaandika, lakini kiuhakika mtu anatakiwa asikize adhana ya pili. Yaani wakati mwingine ukifuatilia hizi kalenda unaweza ukapotea. Kwa hiyo kinachotakiwa mtu asikize adhana ya pili inasomwa saa ngapi. Akisikia adhana ya pili, hapo ndio mwisho wa kula daku. Sasa je, ikiandikwa katika kalenda wakati wa kula daku ni saa 10, utafanyaje? Na ishaandikwa pale. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hapana, wakati wa kula daku ni muda ya kusoma adhana ya pili, hapo ndio mwisho wa kula daku. Sasa utafuta kalenda ama utafuta nini? Kwa hiyo utaona kuna umuhimu watu kujilazimisha na kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukizijua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hubabaishwi na mtu. Yaani ikitokea hata kumewekwa kalenda 100 hapa labda au kalenda 50 ziko msikitini, wewe hutaangalia kalenda, wewe utaangalia ni jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada hii ameifundisha. Ametuambia kwa tule daku wakati wa mwisho kabisa kabla ya kuchomoza alfajiri. Lakini mwisho wa kula daku ni adhana ya pili inaposoma ya alfajiri. Kwa sababu alfajiri ziko aina mbili. Lianna alfajra fajrani, alfajru as-sadiq, alfajru al-kadhib, walfajru as-sadiq. Alfajiri ziko aina mbili, kuna alfajiri ya uongo na kuna alfajiri ya ukweli. Sawa? Kwa hiyo wakati mwingine kuna makalenda haya ambayo yanachapishwa na yanawekwa misikitini, lakini ukiachilia makalenda, niliwahi kusema kuna baadhi ya miji, kwa mfano ukienda Chwaka, ukienda sehemu za Vanga na sehemu nyingine mbalimbali, kuna watu wanawazuia watu kula. Bwana, leo mwisho kula ni saa 10, saa 10:30 ndio mwisho. Kumbe adhana ya alfajiri inasomwa saa 11, saa 11 pengine na robo au saa 11 na dakika 20. Sasa kuna karibu dakika 40 hapo umewazuia watu. Si haya yanafanyika jamani? Sasa ni sawa kweli haya? Si sawa. Si sawa. Watu wanatakiwa wafuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale daku na wasikilize adhana ya pili. Ikisoma adhana ya pili basi sikutua, piga mswaki wako, jiandae kwa ajili ya swala ya nini, ya alfajiri. Usibabaishwe na watu wanaosema kwa kula daku leo, kujizuia, mwisho wa kula daku, mwisho wanasema mwisho wa kula daku ni saa 10. Nani aliyekwambia? Nani aliyekwambia mwisho wa kula daku ni saa 10? Na kati hadithi zimejaa nyingi katika Sahih al-Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kumaliza kula daku na kukimiwa ni kiasi ya mtu kusoma aya 50. Hivi mtu akichukua mashafu sasa hivi, tukimpa kama dakika 10 tu, sawa, atakuwa aya 50 ashazimaliza. Hata nyingi, dakika 5 tu atakuwa aya 50 ashazimaliza. Kiasi cha kula daku Mtume sallallahu alaihi wasallam na kiasi cha kukimiwa swala ni kiasi ya mtu kusoma aya 50. Leo waambia watu mwisho wa kula daku ni saa 10. Kuweni na tahadhari, mwisho wa kula daku ni saa 10. Sasa kuna watu wanaambiwa hivyo. Kwa vitongojini kuna watu wanaambiwa hivyo. Sehemu ambako sunna hazijafika au sunna zimefika lakini kuna misikiti ya wale ndugu zetu wengine. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala awaonyeshe sunna na ziingie sunna katika vifua vyao, na waachane na khurafat na khuzabalat na turahat. Dini sahihi ni kufata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuhiji na huwezi kufunga kama alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuzijua sunna za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tofauti na hapo utakuwa wabaishwa. Tofauti na hapo utakuwa unababaishwa. Qala, akasema Zaid ibn Thabit kumjibu Anas ibn Malik, Akamwambia ni qadru 50 ayatan, ni kiasi cha mtu kusoma aya 50. Ni kiasi cha mtu kusoma nini? Kusoma aya 50. Tayari kama ishaingia. Na utaona ukila daku wakati huo, ukienda kazini kwako, kibaruani kwako, saa 1, saa mpaka saa 7, mpaka saa 8, huna wasiwasi bwana. Ulikunywa maji yako mingi, ukanywa juisi zako, pengine ulikula biriani, pilau, umeshiba vizuri kabisa. Na mao ukienda kule katika vitongoji huko London huko, kila wakati huo anaambia kobe huyo. Kobe huyo. Saa 11 hizo. Sasa tayari bwana kushakucha. Ndio sunna wakati huu, wewe hujui tu. Kobe huyo, kobe, mbona wakati huu bwana? Sala saa hizi bwana saa 11. Saa 11 wala bwana. Sunna bado hujaijua ndugu yangu Muislamu. Ungeijua sunna ungestarehe sana. Usingebabaishwa. Ungelala ukaamka wakati wako wa saa 10:30 ukasoma Qur'ani, zikibakia dakika 15 kwa kuadhiniwa adhana ya pili, ukachukua tende zako na maziwa yako taratibu mwenyewe. Pale daku lako pale, baada ya hapo ukasukutua, ukajiandaa kwa ajili ya, hakuna mtu anakubabaisha. Na hii ndio utaona ni baraka ya watu kuhudhuria katika madarasa. Ukishajua jambo hili limethibiti kwa sunna sahihi, sasa mtu hata akwambie nini, hata kutia wasiwasi gani, wewe usikii tena. Wewe usikii tena. Kwa sababu dini ni qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu. Dini ni Allah amesema, Mtume amesema, amesema sahaba. Ndio dini iko hapo. Je, yale wazazi wetu na wapata wazazi wetu wana wakati wa nyuma wanaacha kula daku saa 9. Sasa si mazoea. Si mazoea. Inna wajadna abaana. So watu wanasema tutayaachaje jamaa? Bwana maulidi tutayaachaje? Burda hii Taiba al-asma tutayaachaje wazazi wetu bwana? Sisi tumekulia katika majumba yetu kawaona wazazi wetu bwana wanasoma maulidi na burda, tutayaachaje bwana? Sasa si dini hiyo. Sawa, hiyo si dini hiyo. Dini ni Allah amesema. Je, Allah ameamrisha hilo? Sasa si dini hiyo. Haiwezi kuwa dini. Hata uking'ang'ania. Bwana tuwaenzi wazazi wetu bwana. Kuna baadhi ya watu wanasema hivyo. Tuachaje wazazi wetu bwana? Bahati mbaya kuna wale wazee wamefika miaka 60, miaka 60, 70 na maskini hawajapata nuru ya sunna. Huwezi kuambia kitu. Huwezi kuambia kitu kabisa. Sawa, lakini alhamdulillah wako wazee wengine ambao walikuwa upande wa pili wakahudhuria darasa za kheri za sunna. Alhamdulillah wako mbali kabisa na uzushi sasa. Taki tena kabisa uzushi. Allah tusamehe, tulikuwa tukifanya haya, tukifanya haya. Allah tusamehe. Tulikuwa katika zama za jahala, zama za ujinga, zama za ujinga. Sunna ni nuru. Sunna ni nuru. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine ukiwaambia haya watakwambia wazazi wetu tumewaona mpaka wamekufa, mpaka tumewahitimisha, wao wanakula daku saa 8, wanakula daku saa 9. Takuwaje leo mmoja tuambia si Sahih Bukhari, si hadithi ziko Sahih Muslim sunna bwana. Hata kwenye simu tu usiweza kudownload bwana. Leo kuna translation zote ziko kwenye simu, sio shehe? Zote. Urdu, Kiurdu iko, Kiswahili iko, Kiarabu iko, Kizungu kwa anajua Kizungu. Soma utaona. Vipi alikuwa kila daku Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani dini iko wazi hivi sasa. Yale mambo ya kuwa tuliwakuta babu zetu, yale hakuna tena mambo yale. Dini iko wazi kabisa hivi sasa. Sawa, kashamsi fi rabi'ati nahar. Dini iko wazi kabisa. Labda kwa mtu ambaye hataki, sasa atang'ang'ania. Sehemu za wasini kule, kusimamisha sunna si mchezo bwana, ni jambo gumu. Ni jambo gumu sana. Kwa sababu huo msikiti wa sunna yenyewe kuupata kwanza ni kazi. Huko mmoja huko kuna sehemu kwetu Babylon huko. Babylon kuna hoteli huko ndio kuna msikiti huo, alhamdulillah. Lakini usufi ndio umekita pale mizizi yenyewe, kama sehemu ya jamaa zetu huko. Haina haja tuitaje, tuijua huko. Ifuate njia ya Malindi mpaka huko mbele mbele huko. Wewe hatari sana.
Ndugu zetu, Allah awafahamishe sunna, Allah awafahamishe sunna. Sunna ni baraka, sunna ni baraka kubwa kabisa. Anasema mwanachuoni, yarwi Anas ibn Malik an Zaid ibn Thabit, anapokea Anas ibn Malik kutoka kwa Zaid ibn Thabit ya kwamba anna Zaidan, ya kwamba Zaid ibn Thabit tasahara ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikula daku pamoja na nani? Pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana min sunnatihi an yatasahara qabla subhi, ikawa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kula daku kabla ya kuchomoza alfajiri ya pili. Kwa lugha nyingine unaweza kusema kabla ya kusoma adhana ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula daku. Walidha, kwa ajili hiyo, fa innahu lamma tasahara, kwa ajili hiyo yeye alipokula daku, qama ila salati subhi, alisimama kwa ajili ya kuswali sala ya asubuhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kula daku pamoja na Zaid ibn Thabit, maswahaba wengine. Baada ya kumaliza kula daku, alisimama kwa ajili ya kuswali sala ya alfajiri. Fasaala Anas Zaidan, Anas ibn Malik akamuuliza Zaid ibn Thabit, akamuuliza nini? Kam kana baina aliqamati was-sahuri, kulikuwa na kiasi gani baina ya kula daku wewe na Mtume na baina ya kukimiwa swala, yani muda gani eh? Kulikuwa na muda gani? Qala, akasema Zaid ibn Thabit, qadru 50 ayatan, ni kiasi cha mtu kusoma aya 50. Sawa. Hivi mtakuuliza kiasi cha mtu kula daku mpaka kukimiwa swala ni kiasi cha muda gani? Tuweza kukadiria kama dakika 7 hivi. Sawa, ni kiasi cha mtu kusoma aya 50. Mtume amemaliza kula daku mpaka kuna kimiwa swala ni kiasi cha mtu kusoma aya 50. Sawa, dakika 7 atakuwa mtu, yani walmursalati mtu itamchukua dakika ngapi? Labda dakika 5 au dakika 8, sio? Kuonyesha kuwa ni muda kidogo sana, ni muda kidogo sana. Lakini tuliwahi kusema ya kuwa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu siku moja adhana inasomwa, sawa, na kikombe kiko katika mkono wake, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aashrabuha ya Rasulullah, kulikuwa na kinywaji fulani, je, ninywe? Si adhana yasomwa hiyo? Ewe Mtume wa Allah, mimi nina kinywaji changu katika mkono wangu, naendelea kukinywa, adhana inasomwa ya pili ya alfajiri, je, niendelee kunywa ewe Mtume wa Allah? Alimwambia hivyo, aashrabuha ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qala na'am, ndiyo. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, ndiyo, endelea kunywa, adhana yasoma, malizia maziwa yako. Hebu angalia raha ya sunna hii. Tokea mtu kunaadhiniwa adhana ya pili, labda ana tende shake, sio, au milk shake labda anakunywa, ameandaliwa na mke wake, anaendelea kunywa hivi, adhana inasoma, utafanyaje? Siasa maliza, sio maliza, malizia.
Lakini hii kuna watu wanakatazana, wakujua wengi wanakatazana, ikifika achana nayo,
Na ndio sunna sasa iko, au sio shehe?
ndio sunna, lakini
Sunna si iko, sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam iko. Alimwambia Umar bin Khattab, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhana yasoma, aashrabuha ya Rasulullah, je, kinywaji changu hichi niendelee ama adhana yasoma? Naam. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, ndio, endelea. Sawa. Watu watakao elimishwe, utaona jinsi gani watu wamepewa fursa, wamepewa nafasi Bako wanamalizia maziwa yako haya, milkshake yako mke wako amekuandalia, usiache bwana, malizia, wala huna shida.
sasa Sheikh, hizo faida umetaja katika hii alfajiri, yani kwa kula daku, umetaja faida zake.
Naam.
Hawa wanaokula daku kwenye saa 8 wanapata faida hizo? Kama mfano Mtume amesema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala musahirin, ni faida hiyo. Kwa hiyo hawa wenye kula daku saa 8 wanapata
Sanaa ni khilafu sunna, sio?
hiyo hali
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hali wakati huo, yeye alikuwa anakula daku karibu kidogo kuchomoza alfajiri.
kwa hiyo faida hizo hawazipati
Faida za kula daku, sio? La, ikitokea wameamka wakati huo, Tofauti itakuwa ni kuwa wao hawakula daku wakati aliokula Mtume, lakini ikitokea wamekula daku wakamtaja Allah, wakamdhukuru Allah, wakasoma Qur'ani, faida hizi nyingine watazipata, lakini watakuwa hawakupata faida ya kula daku kwa sababu wao wamekula daku tofauti na wakati aliokula nani?
wakati huo kula daku.
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu wako watu wanaamka saa 8 lakini akaswali, ni faida, akamtaja Allah, akataka istighfar, anapata faida hizo, lakini tu atakuwa amekwenda kinyume, daku lake limekwenda kinyume na daku la nani? La Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani kina mama zetu wanatakiwa wafundishwe, kina mama wale wana umri mkubwa, miaka 80, miaka 70, yani wale utakuta baadhi yao, wengi wao utakuta kuna mafundisho ya upande mwingine. Upande mwingine daku bwana saa 10 bwana, watu wanatakiwa waache kula daku. Naam, naam.
Nimesema umetaja kisa cha Saidina Umar
Naam.
sasa mgonjwa ule wakati wa mwisho mtu mwanzo duniani ile mchana.
Muda ikiwa umepita basi. Sitokumkusudia mtu ambaye alikuwa akila daku wakati wa mwisho, ikatokea labda anakunywa maziwa yake, adhana inasoma, huyu anaambiwa maliza. Hatumkusudii mtu aliyelala adhana ya pili ishasomwa, alafu sasa bwana, sasa na mimi niruhusiwe bwana ile daku langu bwana. Kusudiwe huyo, si huyo. Sawa? Huyo daku itakuwa limempita. Sawa? Huyo daku itakuwa limempita. Umefahamu? Naam. Katika faida za hadithi hii alizozitaja mwanachuoni al-alim al-allama al-Sheikh al-Bassam anasema afdaliyatu ta'khiri as-suhuri ila qubayli al-fajri, ubora wa kuchelewesha kula daku mpaka muda kidogo, mpaka nyuma kidogo ya alfajiri. Yani adhana ya alfajiri inasomwa saa 11 na robo tukadirie, labda wewe saa 11 kamili uko mezani kwako pale na mke wako na watoto wako mnakula daku, baada ya dakika 15 tu sheria inakuruhusu. Yaani ikitokea labda katika nyumbani kwenu kuna mtu mwingine hajui mfundisho, mbona anakula sasa hivi jamaa bwana? Jamaa alfajiri sasa hivi bwana. Ya, sunna hujajua wewe. Ndio wakati wenyewe kula daku huu sasa. Baada ya dakika 15 tu nakula tende zako pale. Na daku bora kabisa tunasema nini? Ni tende. Ni'ma sahurul mu'mini atamru. Bora ya daku la mu'min ni tende. Pata tende zako na maziwa yako, alhamdulillah, khalas. Lakini haina maana mtu ambaye atakakula biriani aruhusiwe. Ndaku pia. Biriani ndaku, mahamri ndaku, viazi ndaku, lakini bora daku bora kabisa nini? Ni tende. Kwa mujibu wa nini? Wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni'ma sahurul mu'mini at-tamru, bora ya daku la mu'min ni tende. Sawa shekhe? Faida nyingine aliyoitaja mwanachuoni al-alim al-allama, al-faidatu thaniya al-mubadaratu bi salati subhi haythu qarabat min waqti al-imsaki, kufanya haraka kuswali swala ya alfajiri kwa namna ambayo imekaribia wakati wa nini? Wa kujizuia, wakati wa kujizuia. Hadithi nyingine ambayo kwa leo tutaichukua na kuisoma, lakini muda bahati mbaya umetuacha saa 8:07. Hadithi inayokuja inaelezea masala ya janaba, inaelezea masala ya janaba, hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari, kadhalika Imam Muslim. Ikitokea mtu amemwingilia mke wake kisha hakuoga janaba mpaka alfajiri ikachomoza, hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni nini? Hadithi hiyo ndio inakuja. Mtu amestarehe na mke wake kabla ya kuchomoza alfajiri, anaruhusiwa mtu kustarehe na mke wake. Akastarehe na mke wake, hakuoga janaba, labda akapitikiwa na usingizi, adhana ya pili ikasoma, ikaingia adhana ya alfajiri ikaingia, adhana ya pili ikasoma, na bado ana janaba. Je, anafunga ama hanafunga? Funga yake imeharibika ama haikuharibika? Funga yake ni sahihi, funga yake ni sahihi, sawa. Ni kama mtu ambaye yani ameota, wakati mwingine mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anaweza kuwa nyumbani kwake akapata ihtilamu, akaota anastarehe na mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani, anatokea akitamaki hivi amemchafua, ametoka na mania. Je, funga yake imeharibika ama funga yake haijaharibika? Atakachotakiwa tu ataoga janaba basi, lakini funga yake haijaharibika. Kama huyu mtu ambaye amemwingilia mke wake wakati wa usiku kabla ya kuchomoza alfajiri, kisha hakuoga janaba akalala mpaka alfajiri ya pili, adhana ya alfajiri ya pili ikasomwa, Hajaoga akaamka, je, anafunga ama anafunga? Funga yake ni sahihi, ataoga. Baada ya kuoga ataenda kuswali swala yake alfajiri na swala yake ni sawa sawa kabisa, sawa sawa. Na haya yanatokea wakati mwingine mtu anaota anatoka na manii, kisha anakuwa na tashwishi na maswali, vipi funga yangu imeharibika? Nimelala bwana, nikaota nistarehe na mke wangu, nikatokwa na manii, na wasiwasi, funga yangu imeharibika. Hapana, funga yako haijaharibika as long as umeota, kwa maana ya kwamba hujastarehe na mke wako mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, umeota usingizini, utaoga janaba, utaendelea na funga yako. Hii ndio hadithi ambayo inakuja. Hadithi hii imepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Inshallah Jumatatu inayokuja kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala tutakujaelezea masala haya kwa undani zaidi. As'alullah bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa jazakumullahu khairal jazaa.